Ndani yangu mimi mwenyewe binafsi kwanza nakuwa na kitu ambacho mimi nakiita purpose ama kusudi, ambalo ndilo linaloniendesha nikafanya hicho kitu ninachotakiwa nikifanye. Kwa hiyo kabla ya uumbaji, kabla Mungu hajaumba, alikuwa ana kitu. Na ndo maana kuna mwaka mmoja, sijui ni mwaka jana, sijui ni mwaka juzi, nilihubiri hapa kwenu. Kama sio hapa basi nimefananisha. Kitu ambacho kilimfanya Daudi awe special kuliko watu wote ni kitabu cha Zaburi 119 fungu la 27. Biblia Daudi anasema kwa Kiingereza, anamwambia Mungu hivi, show me your precepts. Nakumbuka niliwahi kuhubiri hapa if I'm not mistaken. Show me your precepts. Neno pre kwa Kiingereza ni before, na neno cept ni neno. Kwa lugha nyingine Daudi anamwambia hivi Mungu, naomba mawazo yako kabla ya uumbaji. Sijui mtu amenielewa ninachosema. Yaani anamwambia Mungu, sitaki kudili na uumbaji wako, sitaki kudili na jua, mwezi, whatever. Mimi nataka nijue kwa nini mwezi? Kwa nini Mungu mwezi hauzalishi jua lake? Au hauzalishi mwanga wake? Unategemea mwanga kutoka kwenye jua. Na kwa nini isiwe jua tu? Kwa nini Mungu uwe na mwezi na jua? Na Mungu sio mjinga. Kabla hajafanya hivyo vitu, Mungu alikuwa na purpose within before. Na Daudi anamwambia Mungu, no, mimi sitaki hizi issue ndogo ndogo. Sasa nataka dhamiri yako ya ndani. We Mungu ulikuwa na nini uliposema hivi, leta sasa tumfanye mtu? Concept before creation. Ulikuwa na nini kichwani mwako? Na mtu mmoja nampenda kumsoma, anasema hata watengenezaji wa hivi vitu hivi, nitafundisha katikati ya hili juma. Wanasema hata mtengenezaji wa fan hakuanza kutengeneza fan. Cha kwanza ambacho kilimsumbua joto. Halo? Sijui kama naeleweka. Cha kwanza kilichomteza joto. Akiwa amekaa peke yake akasema hivi, nataka kukusanya hewa. Nataka nikusanye hewa. Anaendelea, hamna uumbaji, hajatengeneza feni bado, alafu anakaa anaanza kudesign ili nikusanye hewa, nataka umbo la namna gani? Ndipo anasema nitatengeneza umbo hilo la feni unaloliona, then nitaweka hiki, then nitafanya hiki. Hii yote ana plan before. Alafu akimaliza sasa, kashaumba tayari kichwani, anaenda kwenye implementation. Kwa hiyo Mungu ana stage tatu mimi nazipenda, zinasema intended, process, product. Hallelujah. Nia, hatua na zao alilolizalisha.